Kwanza kabisa tumshukuru Mungu, ni msiba mzito kwa kweli. Mimi marehemu nimecheza naye wakati tunacheza. Yeye alikuwa Africansports, mimi nilikuwa Coastal Union. Na baada ya hapo ni watu ambao tulikuwa ni familia ya mpira. Ni mtu ambaye nilikuwa naye karibu sana kiushauri na namkumbuka sana wakati sports inapanda ikiwa Morogoro. Alikuja akaniomba na akaniambia. Nikamwambia mimi sina tabu, mimi ni mwalimu, haya mambo ya coach na sports ni utani tu, lakini kwa kweli nilishiriki naye kikamilifu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na mie, especially mambo ya mchezo. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili lililotokea, na kubwa tumuombe.
Labda kwenye tasnia hii ya michezo, familia ya michezo kwa mkoa wa Tanga, tumepoteza mtu aina gani sana katika mchezo hususani wa mpira wa miguu?
Nikiri tumepoteza mtu muhimu sana. Acha kwa ujumla tu wa Kitanga. Africansports wamepoteza mtu muhimu sana. Muhimu mno. Na kwenye mpira wetu huu ni mtu mkubwa sana tumempoteza. Mtu muhimili, mtu wa kujitolea. Unajua mchezo wetu sisi lazima ujitolee. Alikuwa na sacrifice kwa kila jambo. Na unaona hata hizi campaign ambazo zinakwenda za timu kufanya vizuri na timu kwa Dar es Salaam, hata paka mauti anamkuta alikuwa Dar es Salaam. Na timu kwa ajili ya kutengeneza maandalizi ya kuhakikisha kwamba timu inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tumeondokewa na mtu kwa kweli. Lakini kwa kuwa ni kazi ya Mungu basi tukubaliana nayo.
Ni mtu ambaye tunamtegemea sana kwenye ushauri kwa kweli. Kila mchezaji ambaye anafika Africansports basi lazima akutane na huyo mtu na lazima akupe vitu ambavyo anavijua, kwa sababu yeye ni mtu wa mpira, ni kiongozi wa mpira sana tu, ana maneno mengi sana ya mpira. Yeye ni mtu mhamasishaji, wachezaji wote kwa kweli tunamkubali sana na tunakiri kwamba tumepata pengo kubwa, ni kama nguzo vile imedondoka. Yani kwa kweli, yani haielezeki, ni mtu wa namna yake kuwa na mtu kama yule.
Na nilipata hizi habari za msiba wakati na mimi nilipata ajali ya kupinduka na basi kule Tashrifu nikiwa nikielekea Dodoma. Nikaongea naye kwa simu dakika chache kabla hajapata na mauti. Nilikuwa nimeumia upande wangu wa kushoto na mguu. Kwa hiyo nilipotoka Dodoma nilikuwa naelekea Moi pale Muhimbili. Akanambia, tafadhali ukija hapa naomba vitanda vyetu viwe karibu, tuwe pamoja, tuweze kukaa pamoja, tujiuguze wote. Kwa itakuwa ni historia ambayo haijawahi kutokea, wagonjwa wawili wenye viti wa klabu mbili za Tanga, tukiwa ambao tulikuwa hatuelewani, hebu niseme hasimu wawili, lakini mwisho wa siku tunakutana katika hali hiyo tukiwa katika wodi ya hospitali moja.
Kama mchezaji mwenzio wa zamani, najua na wachezaji wengine wapo, mmejipangaje kuweza kumwenzi ndugu yetu?
Na nafikiri tutamwenzi mwenzetu, na mimi bado pia niko kwenye mpira. Kwa hiyo niko ingawa katuachia Africansports, lakini hata mimi nimecheza Africansports kwa muda mrefu sana, na labda ninapokaa na maisha yangu nilipozaliwa ni nyumba ya tatu tu kutoka klabu ya Africansports. Kwa hivyo niko karibu na Africansports na bado tutajaribu kuenzi pale alipofikia, kupaendeleza.
Pamoja na kwamba ni kiongozi wa timu ya mpira wa miguu ya Africansports, lakini vijana wengi wa mji huu watamkumbuka kama mtu ambaye amewalea. Hata mimi ni katika vijana ambao kwa namna moja ama nyingine tumewahi kupitia katika malezi, katika ushauri wake na katika mipango mingine ya kimaisha. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mambo mengi. Hatuwezi kuongea mambo ambayo tukamaliza yote, lakini mambo mengi sana ambayo tutamtaja kwa wema, na hakuna mtu ambaye utamuongelea Abduli ama Abdul Bosnia atamtaja kwa mambo mabaya. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa mambo mengi, na msiba huu umetugusa sana. Umetugusa sana kiasi kwamba kila mtu yuko katika taharuki. Watu wengine wanashindwa hata kuamini kama kweli imetokea, lakini ndio kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haina makosa. Lazima tuipokee na tuivumilie.
Lakini kwa ukweli kuondoka kwa Abduli ni pigo kubwa, ni pigo kubwa, ni pigo kubwa, hususan kwa timu yetu ya Africansports. Kwa sababu gani? Hatufikirii nani anaweza kulikava pengo lile kwa ameondoka Abduli. Na kwa kila mmoja aliyomkuta kwa kupata habari hizi ama kupata tukio hili limetushtusha sana tu, sana tena yani. Kwa kweli tukio hili nilipata ikiwa ni saa 6 mchana, natumai wewe vile vile mwandishi nikiwa nawe pale na mwalimu Kidiwa tunapewa taarifa hizi, lakini tulishindwa kutaka kufanya kazi zetu sote kwa kweli.
Labda kwa taarifa jana wakati unazipata kuweza kuulizia ulizia, ulijua labda ni kitu gani ambacho labda mpaka kimefikia kupatwa na umauti?
Abduli kabla alikuwa hajaondoka kwenda Dar es Salaam aliwahi kunifuata akanieleza, bwana, sisi tuna safari tunataka kwenda, lakini tunahitaji michango yenu. Tukamwambia kwa hilo halina wasiwasi.
Kwa kweli siku ya kama kesho inacheza Simba, tulipata habari kama Abduli kapata, siku anacheza Simba ile tuliambiwa Abduli kama kapata ajali kwanza. Hatukupata tukio kama Abduli kama kapigwa, tuliambiwa kuwa Abduli kapata ajali. Tulipofuatilia baada ya mchezo kumalizika, tukaambiwa Abduli alikuwa kapigwa. Lakini kuna bwana mmoja mtaalamu wetu anaitwa Mgeni alinifuata mimi pale kazini, akanambia Jay, nani Abduli yuko kitandani baada ya kupigwa, lakini kafarajika sana kutokana na timu ilivyokuwa imefanya. Nikamwambia basi tumpigie simu ili tuzungumze naye. Siku ya pili yake ambapo ilikuwa ni time ya saa 11 jioni pale, tukampigia simu akanambia, father, tuko pamoja na nitakuja Tanga tutakutana, unafahamu. Ukweli siku ya tatu yake ndo napata tukio kama hilo la kunishtusha, lakini ni mambo ya Mungu. Mungu ndo amempenda zaidi kushinda sisi, unafahamu. Kubwa ni kumtakia dua safari alikuwa yuko nayo, sio.
Naam, hakika ni majonzi na simanzi ambayo ametawala katika jiji la Tanga baada ya kufariki mtu muhimu sana katika soka la Tanga pamoja na timu ile ya African Sports. Hakika ni majonzi na umeona watu wengi wameweza kujitokeza, wadau mbalimbali wa soka ambao wamekuwa wakimfahamu Abdul Bosnia pamoja na ambao pia umepata tu kuzisikia stori zake au historia ya mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya. Tukumbuka tulianzia kule nyumbani pamoja na kuweza kufika makaburini huku maeneo haya Mwambani, na kama unavyoona watu wengi wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumwaga au kuweza kuhitimisha safari yake hii pamoja na kuwakumbuka mengi ambayo ameyafanya katika dunia hii. Mimi ni Chris Kiondo, Thinkers TV, tumeamua kusogezea yote haya ambayo amekuwa akiendelea kutokea. Nyuma ya kamera ni Peters 255. Asante.